E bwana, unaambiwa siri sio siri tena. Tayari msanii Zuchu, kwa nyie ambao mlikuwa mkisubiri sana Zuchu kuthibitisha kama kweli ana ujauzito, sasa amethibitisha, na sio ujauzito tu, bali kathibitisha kuwa ana ujauzito mtoto wa kiume, na amethibitisha kuwa ni mjamzito kwa kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo zikionyesha kuwa ama zikiashiria kwamba tumboni ana mtoto wa kiume. Na baada ya Zuchu kuposti ama kuachia taarifa hiyo na kuthibitisha kuwa anatarajia kupata mtoto, mastaa mbalimbali kutoka ndani na nje ya tasnia ya burudani wamejitokeza kumpongeza na kumtakia kila la heri katika safari hiyo mpya ya maisha. Na baada ya chapisho hilo kusambaa mitandaoni, sehemu ya maoni ilijaa ujumbe wa pongezi, baraka na maneno ya faraja kutoka kwa wasanii, watu maarufu pamoja na mashabiki, wakieleza furaha yao kwa hatua hiyo muhimu aliyofikia. Wengi walifikiria kwamba Zuchu huenda akawa si mjamzito ama tayari kajifungua, lakini kumbe bado bwana alikuwa hajajifungua. Lakini pia kuna wale ambao walifikiria kwamba Zuchu huenda akawa na mtoto wa kike. Sasa amethibitisha kwamba ujauzito ambao yuko nao ni mtoto wa kiume, kwa sababu pia alipiga picha ambayo kwa nyuma kuna ribbon ya blue na rangi ya blue pia inathibitisha kuwa ni mtoto wa kiume. Na si hivyo tu, pia hata page ya WCB Wasafi ilipata kumposti na kumpongeza Zuchu na kusema kwamba almost time to meet our little one. Sasa mbali na hilo pia katika komenti nyingi, lakini pia Diamond Platnumz alipata kuposti picha na kuandika kuwa new heartbeats in the family. Na kwa nyie ambao mlifikiri huenda labda Diamond na Zuchu wameachana, bwana Diamond pia amepata kumposti mke wake picha ile ile ambayo Zuchu ameiposti. Diamond pia akaposti na kuandika maneno mazuri kabisa na ujumbe mzuri wa kupongeza kwa mke wake. Sasa baadhi ya comment ambazo ziliweza kukomentiwa ama kuandikwa kwenye ukurasa wa Zuchu mara baada ya kuposti picha hiyo akionyesha kuwa anatarajia mtoto wa kiume, mojawapo ni Kajala aliposti pia na kuandika na kuweka kopa za love, lakini pia Official Nande alisema hongera sana Dazu. Mwijaku pia alicomment na kusema kwamba alhamdulillah Edmundi kazaliwa tayari dume la mbegu. Lakini kwa wakati huo Zuchu naye akajibu na kusema he we baba. Mbali na hilo pia Masepetu aliposti na kusema welcome to the motherhood, it's beautiful out here. Tukumbuke kwamba pia Wema ni mama mpya mjini, kwa hivyo pia anamkaribisha Zuchu kwenye ulimwengu wa kulea kama mama mlezi. Lakini pia Rayvanny aliandika ndio ndio. Luludiva pia ambaye hata kwa Wema hakuweza kucomment, lakini kwa Zuchu kaweza kucomment na kusema au mashallah, congratulations sana, mashallah beautiful. Lakini pia Shilole kasema hongera sana Zuhura. Zamaradi Mketema kasema oh, Mungu akubariki kizazi chako mdogo wangu. Pia baba naye alisema congratulations mashallah. Aunty Ezekiel pia alicomment na kumpongeza. Patricia alicomment, lakini pia Jokate Mwegelo alicomment na kusema congratulations sweetheart, you deserve all of the happiness in the world, mashallah mashallah. Mina Ali pia alicomment, na bila kusahau Shamsa Ford alicomment, G Gwalagwala, Jinako, Director Joan, lakini pia Mashalavu, Test Chocolate na wengine kibao watu maarufu pia walipata kucomment na kumpongeza Zuhura Othman aka Zuchu ama Mrs Nasibu Abduli ama mama mtoto mtarajiwa. Kwa hivyo story ndio iko hivyo kuhusiana na Zuchu. Kile ambacho kinaendelea mitandaoni ni baada ya Zuchu kuposti na kuthibitisha kwamba anatarajia mtoto wa kiume. Huenda tayari mtoto kashazaliwa, lakini mimi na yeye hatujui. Lakini comment zimekuwa ni nyingi sana za watu maarufu kumtakia Zuchu kila laheri. Kwa maoni yako ni yapi? Drop comment yako hapo. Mimi hapa ni Sam Baby. Till next time, bye bye. Tayari.